السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu waumini, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya khairi ya Ijumaa tumekusanyika katika nyumba yake na tumekusanyika kwa lengo ya kutimiza ibada tukufu ya swala ya Ijumaa na kusikiza khutba. Tumuomba Allah tukubalie na tujalie min alfaizina fi dunya wal akhirah, sisi na watu wetu wote. Watukufu waumini, nilianza kuangazia khutba mbili zilizosalia nilizotoa katika msikiti wa Jamia, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasia aliyompatia Muadh ibn Jabal, kadhalika wasia huu alimpatia Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu warda. Na tukasema tutaigawanya hadithi hii na wasia aliyopewa Muadh sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, ittaqillaha haythuma kunt. Sehemu ya pili, waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Na leo insha Allah tutaangazia sehemu ya mwisho, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Wasia aliyopewa Muadh ibn Jabal, aliambiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu na mche Mwenyezi Mungu. Sehemu ya kwanza tulieleza maana ya takwa ni nini, tukaeleza vipi mtu huwa na takwa, tukaeleza ukiwa na takwa kuna faida ngapi utapata pindi takwa ikipatikana katika maisha yako. Kisha tukaeleza sehemu ya pili, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ampatia mwongozo Muadh ibn Jabal. Kama wanadamu sisi lazima tutafanya makosa, si kila siku utakuwa na takwa. Itafika siku nafsi itakushinda, nafsi ambayo al-ammaratun bisu. Itafika siku sheitani atakushinda, utashindwa kuwa na takwa, utafeli. Itafika siku mazingara na marafiki itakushinda, utafeli. Hasa maadamu wewe utafanya makosa, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ampatia mwongozo Muadh ibn Jabal na Abi Dharr al-Ghifari na sisi ummatu Muhammad, wa atbi'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Baada ya kufanya makosa, basi rekebisha kwa kufanya mazuri na mema. Yale mema na mazuri uliyofanya itakuwa sababu ya kufuta makosa uliyoyafanya. Na katika sehemu ya pili ya khutba ya wasia aliyopewa Muadh ibn Jabal, tulieleza baada ya kufanya makosa kuna mambo gani ukiyafanya yatakuwa sababu ya kufutiwa makosa uliyofanya. Kwa undani mtarudia khutba iliyotangulia, iko kwa YouTube. Na leo insha Allah tutachukua sehemu ya tatu na ni ya mwisho, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Wa khaliqin nas, ishi na watu, kaa na watu, taamaliana na watu, deal na watu, bi khuluqin hasan, kwa tabia iliyokuwa njema. Hasa leo tutaangazia hii tabia njema ni nini. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amwambie Muadh ibn Jabal, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, ishi na watu vizuri. Hii khuluqun hasan, tabia njema, Ar-Rasul hakuamrisha yeye, kabla yake Allah ameamrisha katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna Allaha ya'muru bil 'adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah asema nawaamrisha tabia njema, kuweni na uadilifu, al-ihsan, fanyeni wema na uwafanyie wema watu wa karibu, na muwe ni wenye kukatazana mabaya na maovu na machafu, walbaghi, na wakataza, musiwe wachokozi, musiwe na tabia mbaya uchokozi. Yaidhukum, ni mawaidha kutoka Mwenyezi Mungu, la'allakum tadhakkarun, ili mupate kukumbuka. Na hii yote ni husnul khuluq, tabia njema. Bali si katika vitendo peke yake, Allah hatupa mwongozo katika Qur'ani, pia maneno unayozungumza angalia. Allah asema katika suratul Isra, wa qul liibadi, ewe mtume wangu Muhammad, Waambie waja wangu, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, wanapozungumza wazungumze maneno mazuri. Na kabla ya kutuambia sisi ummatu Muhammad, Allah aliwaambia Banu Israil, waqulu linnasi husna, mkizungumza na watu zungumzeni maneno mazuri. Haya yote ni tabia njema inahimizwa katika Qur'ani tukufu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam naye akasisitiza umuhimu wa tabia njema, akamwambia masahaba, muona mimi nimetumwa na Allah kwa lengo gani? Why? Kwa nini Allah amenituma kwenu? Why do you think Allah amenituma kwenu? Ili muwe watu wazuri na ili muwe na tabia njema, niwafundishe na yale ninawafundisha mimi mwenyewe nifuate, na nyinyi pia muwe ni wenye kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu na muniige mimi. Asema sallallahu alayhi wasallam, hadith ajib yenye kueleza malengo ya Allah kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Al-Muwatta Imam Malik na Musnad Imam Ahmad, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Ajib. Innama bu'ithtu, mimi sijatumwa kwa lengo lingine, lengo hii moja, liutammima, niwatimizie makarimil akhlaq. Tabia njema ni nini? Mujue tabia njema. Vipi utakuwa na akhlaq nzuri kwa Mola wako? Vipi utakuwa na akhlaq nzuri kwa viumbe? Vipi utakuwa na akhlaq nzuri kwa nafsi yako? Mimi sijatumwa na kwa kazi nyingine, sijatumwa kwa lengo lingine, nimetumwa kwa lengo hii. Innama bu'ithtu. Innama kwa lugha ya Kiarabu ni adatu hasr, ni chombo kinachotumika au lugha inayotumika katika lugha ya Kiarabu, ni lafdhi inayotumika kuonesha sijakuja kwa jambo lingine isipokuwa hiyo moja. Innama bu'ithtu, mimi sijatumwa kwa kazi nyingine kwenu, illa liutammima makarima al-akhlaq, nitimize tabia njema. Vipi utakuwa na akhlaq nzuri kwa Mola wako? Vipi utakuwa na akhlaq nzuri kwa viumbe? Vipi utakuwa na akhlaq nzuri tijaha nafsi, kwa nafsi yako? Hii ndio kazi aliyokutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Rasul anapomwambia Mtume, anapomwambia Muadh na anapompatia wasia Abu Dharr, kuna siri hapo. Siri ni kwamba ndo kazi alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi hii akatimiza, akawa na akhlaq nzuri mpaka Allah akamsifu mtume wake akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, ewe mtume wangu, wewe mtume wangu Muhammad una tabia njema ya hali ya juu sana. Kazi alifanya Mtume Muhammad. Je, sisi wafuasi wake tumeshika njia hiyo? Katika kuonesha umuhimu wa tabia hii njema, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na sahabi mmoja akasema, maddin, hii dini uliokuja naye ni nini? Dini ya Kiislamu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, husnul khuluq, hii dini ni tabia njema. Khuluq, tabia yako kwa Mola wako, tabia njema kwa viumbe, tabia njema kwa nafsi yako, husnul khuluq. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba ridwanullahi alayhi umuhimu wa tabia njema ni muhimu kuliko hata mali. Leo mtu atapewa khiari, husnul khuluq ama mali, utachagua gani? Ar-Rasul akwambia husnul khuluq huja mwanzo, kiasi cha kuwa husnul khuluq utaweza kumridhisha kila mtu, mali yako huwezi kumridhisha kila mtu. Asema sallallahu alayhi wasallam, innakum la tas'una au la tas'una an-nasa biamwalikum walakin yas'uhum bastu alwajhi wa husnul khuluq. Na katika nyingine, innaka lan tas'a an-nasa biamwalik walakin tas'ahum bikhuluqik. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema huwezi kuridhisha watu kwa mali yako. Una mali, huyu mpatie, huyu mpatie, hawatawahi kuridhika. Lakini kitu kimoja ambacho itaridhisha watu wote, ukiwa na tabia njema. Na hii tabia njema ni nini? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza moja katika tabia njema, asema bastul wajh, mpokee mtu kwa sura nzuri, mpokee mtu kwa uso wa furaha, rafiki, mgeni, ndugu, mzazi, mpokee kwa uso wa furaha. Ukimwona onesha uso wa furaha. Kwa nini? Kwa sababu tabia njema Ni ufunguo inayoingia katika moyo wa mtu, inafungua. Na naam, Uislamu ulienea namna gani? Uislamu East Africa haukuja kwa mapanga. Nchi kubwa ambayo ina Waislamu wengi, idadi kubwa ni Indonesia. Watu Waislamu zaidi ya milioni 200. Ni nani alienda kule na upanga na jihad? Wala shay. Ni wafanya biashara waliotoka Yemen, waliotoka Hadramaut, walioenda wakafanya biashara na husnul khuluq, watu wakapenda Uislamu wakaingia fi dinillahi afwaja. Watukufu waumini, umuhimu wa tabia hii njema inadhihirika pindi ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Allah, nijalie nipate tabia njema, akisema Allahumma hdini li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa ant. Akisema ya Allah, ihdini, niongoze, li ahsani al-akhlaq, katika akhlaqi nzuri, niongoze nishikamane na hiyo njia. La yahdi li ahsaniha illa ant, na hakuna mtu aweza kunishika mkono akaniongoza katika njia ya akhlaqi nzuri isipokuwa wewe ya Allah, na kuomba uniongoze katika njia hiyo. Wasrif anni sayyi'aha, na niweke mbali na niepushe na tabia mbaya, tabia akhlaq mbaya. La yasrifu anni sayyi'aha illa ant, hakuna ambaye aweza kunizuia katika mimi kuzuia kuingia njia hiyo isipokuwa wewe. Nizuie ya Rabbi, nisishike hiyo njia. Hii ndio dua ya Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Allah akaipokea dua ya Mtume, na hakuna mtu alikuwa na akhlaqi namba moja kama Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu waumini, husnul khuluq ni nini? Husnul khuluq ni nini? Husnul khuluq ni mambo manne, four things. Jambo la kwanza, badhlun nada, badhlun nada wa kaffu al-adha was-sabru ala al-adha wa talaqat al-wajh. Four things: badhlun nada wa kaffu al-adha was-sabru ala al-adha wa talaqat al-wajh. Hizi mambo manne. Badhlun nada ni wewe kutoa ile ambaye Allah amekupa kumfaa mwingine, mali, elimu, cheo, heshima yako utumie kumfaa mtu. Kile ambacho Allah amekupatia wamsaidia mwenzako. Allah amekupa mali, wamsaidia na mali yako. Allah amekupa elimu, wamfahamisha. Allah amekupa cheo, wamtetea na kumsaidia. Hii ni katika husnul khuluq. Badhlun nada, wewe going out of your way kumfaa mwingine. Hii ni husnul khuluq na ni sehemu ya kwanza. Jambo la pili, kaful adha, usimudhi mtu. Usimudhi mtu la kwa ulimi wala kwa vitendo. Usiudhi mtu kwa ulimi, usimtukane, usimtusi, usimsengenye, usimtaje kwa ubaya, usimpakizie. Na pia utumie viungo vyako, usimudhi mtu. Moyo wako usimfanyie uhasidi. Ulimi wako usimudhi kwa ulimi wako ukamtukana. Mikono yako usimpige. Mikono yako usimguse mwanamke wa watu. Binti ya mtu unamgusa, wamudhi babake msichana. Hii ni kujizuia. Yani wewe wajizuia shari yako isimfikie mtu. Hutaki kumudhi kwa moyo wako, humfanyii uhasidi. Hutaki kumudhi kwa ulimi wako, humtukani. Hutaki kumudhi kwa viungo vyako, humpigi wala humgusi binti wa mtu, madamu hujaambiwa nimekupatia msichana. Kaful adha, wazuia maudhia, usimkaribie. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, asabru ala aladha, kustahimilia maudhia. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ndani ya maishani mwako watakuudhi, na kwa bahati mbaya huwezi kuwakata. Mfano, wewe una shangazi yuwapenda kukuudhi. Shangazi ni ndugu yake babako, au una mjomba ndugu yake mamako apenda kukutaja kwa ubaya na kukusumbua, ni maudhia, lakini huwezi kumkata. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atuamrisha lazima uwaunge mkono.
Hasa kuwa na akhlaq nzuri ni kwamba maishani mwako kuna watu hauwezi kuwapiga, hauwezi kuwakata, ni mtihani Allah amekuletea. Asabr, sabr ala al-adha. Hauna khiari, utamkata ammi yako, utamtukana shangazi yako, ndugu yako mkubwa amekutukana, utamkata, humwendei. Wewe mheshimu, yeye hakuheshimu, huwezi. Asabr ala al-adha. Na watukufu waumini, kuwa na subra is not an option, si khiari. Sabr ni lazima ipatikane katika maisha yako, na hii subra mitume walikuwa nao, wakiwafanyia da'wa watu wao hawakuweza kwa nyinyi mkitaka muingie motoni inshallah. Amepewa kazi na Allah awalinganie watu waingie janna, wakisema wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, hii maudhi mnayotufanyia sisi tutakuwa na subra. Husnul khuluq. Allah amtetea mtume wake. Wasahaba wakija nyumbani wakila, wengine wapiga gumzo wanachelewa, Allahumma inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum, nyinyi mwamudhi mtume wangu yawaonea haya. Rasul alikuwa akiwastahimilia. Ikiwa subra haiko katika maishani mwako, you are going to fail. Asema Ali radhiallahu anhu kuonesha umuhimu wa subra katika maisha yako, inna as-sabr fi al-iman bimanzilati ar-ra's fi al-jasad, man la sabra laha la imana laha. Asema sallallahu alayhi wasallam, subra katika maisha ya mwanadamu ni mfano katika maisha ya imani yako ni mfano umuhimu wa kichwa aliyokuwa katika mwili. Ndiyo jukumu la subra katika imani yako. Ichukulie subra ni kama kichwa katika mwili wa imani. Siku kichwa ikiondolewa, mwili imeenda. Akasema siku sabr ikikosekana katika maisha yako, umepoteza imani. Kuna vitu si lazima ustahimilie, utaweza kuacha, lakini kuna mambo huwezi, yamekuzunguka na hauna ruhusa kukata. Madha tafal? Una mzazi, mzazi ya kuudhi, tasbir. Una ndugu, ndugu ya kuudhi, tasbir. Hata katika ndoa bila subra utaona ya kwamba ndoa hiyo haidumu. Abu Darda radhiallahu anhu amwambia Ummu Darda, masahabi wawili, mume na mke, ukiona nimekasirika na nina hasira, wewe usinijibu na nitulize, hata kama hasira yangu mpaka ipate kutulia. Na wewe ukiwa na hasira, mimi pia sitaanza kuchochea, nitakuacha utulie, kisha baadaye tuzungumze. Masahaba walijua kuishi, na bila subra hautaishi katika biashara, hautafanikiwa katika biashara yako, hautafanikiwa katika malezi ya watoto, hautafanikiwa katika da'wa yako, hautafanikiwa katika ndoa yako. Kila siku utakuwa ukioa ukiacha. There is no perfect husband, perfect wife. Biashara kila siku wapoteza customer. Bidhaa yako nzuri, hakuna mtu yaja kwako. Tabia mbaya, hauna subra. Watukufu waumini, kuwa na tabia njema, as-sabru ala al-adha. Na jambo la nne, badhlu nada wa kafu al-adha was-sabru ala al-adha. Na jambo la nne, talaq al-wajh, kuwa na uso wa furaha. Umeona ndugu yako, salamu alaikum, wa furaha. Mbona mfurahi jamaa? Si mimi nafurahi kuona. Mbona inaitwa abusan qamtarira. Tayeb. Kwa hivyo bashasha alwajh, bashasha alwajh, kuwa na furaha na bashasha. Wafika nyumbani, salamu alaikum, kuwa na furaha, uso wa furaha. Mke mme wako amekuja nyumbani amechoka, usimwanzie fujo, pokee mume wako kwa uso wa furaha. Hii italeta tumanina na utulivu, na katika husnul khuluq ni bashasha alwajh, kuwa na uso wa furaha. Watukufu waumini, siku haya mambo manne ya husnul khuluq ikipatikana katika maisha yako, badhlu nada wa kafu aladha wasabru ala aladha wa bashasha alwajh. Usisahau badhlu nada, kuwafaa watu, wa kafu aladha, wajizuia usimudhi mtu, Wasabru ala aladha, wastahimilia maudhia ya watu. Wabashasha alwajh, na uso wa furaha. Siku ukiwa na haya mambo manne, kuna khairi nyingi wapata. Wakati hauruhusu, lakini nitataja kwa haraka. Katika ishara ya kwamba wewe ni una imani katika maisha yako ni siku akhlaq yako ikikamilika. Qala sallallahu alayhi wasallam, akmalul mu'minina imana, akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, rawahu Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ukitaka kujua imani yako imekamilika, na katika dua huwa twaomba kama alivyokuwa akiomba Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema na sisi pia twamwiga, twasema Allahumma inna nas'aluka imanan kamila, kwa sababu imani yako ikikamilika waingia janna. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ukitaka kujua imani yako imekamilika, ukitaka kujua imani ya mtu imekamilika, angalia kama kipengele moja yapatikana katika maisha yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, yule aliyekuwa na tabia njema zaidi. Na hii tabia njema itadhihirika pindi unapokaa na watu madhaifu kama mke wako ama binti yako unavokaa naye. Wajua, mtu kujua na tabia njema si anapokuwa na watu ambao wanaomshinda kimali, kiakili, kicheo. Tabia ya mtu inadhihirika pale yeye ndo aliyekuwa, yeye ndo yuko juu, amshinda mwenzake kwa cheo, amshinda mwenzake kwa mali, amshinda mwenzake kwa kila njia. Sasa huyu yuko chini yake, how does he treat them? Hapo ndo itajulikana. Asema sallallahu alayhi wasallam, wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, mbora wenu. Alama ya kujua kwamba wewe una akhlaq, wamweka vipi mwanamke wako? Kwa sababu baadhi ya watu wajua kuishi na watu nje vizuri, lakini siku wakiingia majumbani, the way they treat their women, namna wanavyokaa na wake zao, namna wanavyotesa wanawake waliowaoa, utashangaa, huu ndo yule nje wakaa vizuri, huu ndo yule watu wanamsifu kule nje, nyumbani watesa watu namna hii. Rasul asema la, ukitaka kujua mtu imani yake imekamilika, angalia tabia yake, na ukitaka kujua tabia yake, angalia madhaifu ukaa nayo namna gani, hasatan wale ambao wako chini yake, ambao wako nao kila siku. Hiyo ndio ishara. Hakuna haja ya kutaka kujiuliza mambo mengi. Wewe jiulize watu madhaifu katika maisha yako na watu ambao uko nao kila siku umewaweka namna gani? Ikiwa wewe ni mzuri kwao, basi una tabia njema, na ikiwa una tabia njema, basi abshir, imani yako imekamilika. Jambo la pili, sababu au faida inayopatikana kando na imani yako kukamilika, vipi Mwenyezi Mungu atakupenda? Katika sababu ya Mwenyezi Mungu kukupenda ni wewe kuwa na tabia njema. Qala sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sunan Ibn Majah na Musnad Imam Ahmad wa sahahahu al-Albani, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ahabbu ibadillahi ila Allah, ahabbu ibadillahi ila Allah ahsanuhum khuluqa. Ukitaka kujua katika waja wa Allah wakiletwa pamoja, nani anayependwa zaidi na Allah baina waja wote? Ahsanuhum khuluqa, ni yule aliyekuwa na tabia njema zaidi. Jamani, kukaa na watu vizuri na kuwa na akhlaq nzuri ni sababu ya Allah kukupenda. Bali Rasul sallallahu alayhi wasallam abainisha ya kwamba katika sababu ya mtu kuwa karibu naye siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama sisi twamwomba Allah atuweke chini ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila mmoja atakuwa nyuma ya imamu wake, kiongozi wake. Na sisi kiongozi wetu ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidil awwalina wal akhirin wa shafi'in nasi liyaumiddin. Ni Mtume Muhammad ndo kiongozi wa viongozi wote, na ndo yule ambaye atapewa ruhusa na Allah azungumze. Hasa kuna watu watakuwa chini ya bendera yake.
Namwomba Allah tujalie miongoni mwao. Lakini ummatu Muhammad tuko wengi, tuko wengi. Hasa ni nani ambaye atawekwa mbele safu ya kwanza? Hapa kuna safu ya kwanza, ya pili, waliomkaribia imam. Nani ambaye atakayekuwa mbele? Watu watawekwa mbele kulingana na amali gani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema zile safu zitakazonikaribia inaangaliwa jambo moja, tabia yake ilikuwa vipi duniani. Qala sallallahu alaihi wasallam, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawma alqiyama ahsanukum khuluqa wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni yawma alqiyama artharthalun almutashaddiqun qalu ya rasul Allah man hum haulai qala almutakabbirun. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema umma wangu ummatu Muhammad, tumemzungumzia Allah katika waja wote wakiletwa yuwapenda nani zaidi? Waliokuwa na tabia njema. Na Ar-Rasul asema wale watu ninaopenda katika umma wangu zaidi na wataletwa karibu yangu siku ya Kiyama, ahsanuhum khuluqa, ni waliokuwa na tabia njema zaidi. Na wale watu ambao katika umma wangu siwapendi na watawekwa mbali na mimi siku ya Kiyama, qala sallallahu alayhi wasallam, ni wale ambao thartharun, watu wenye kurusharusha maneno, almutashaddiqun almutafaihiqun. Akaulizwa, hawa tushawajua thartharun, mtu kurusharusha maneno, maneno mingi kila saa, maneno bila vipimo. Lakini hawa almutafaihiqun kina nani? Qala almutakabbirun, wale ambao walikuwa na kibri, wanajiona wao wako juu ya watu, wengine wako chini. Hao siwapendi, ndio mwanzo hao watakuwa mwisho kabisa. La ilaha illa Allah. Ya akhi, unapokuwa na tabia njema, Allah katika waja wote yakupenda wewe. Unapokuwa na tabia njema, Ar-Rasul katika umma wote yakupenda wewe, bali wewe ndio utakuwa karibu naye siku ya Kiyama. Allahumma ja'alna minhum ya Allah, Allahumma ja'alna minhum ya Allah. Neema kupendwa na Allah, neema kupendwa na Rasulullah, neema kuwa karibu na Rasulullah siku ya Kiyama. Anaposema ummati ummati, watu wa kwanza nyuma, wewe ndio uko pale. Ya Allah, Allah tujalie. Watukufu waumini, kando na Allah kukupenda na mtume wake, katika khairi inayopatikana tunapokuwa na tabia njema ni kwamba ikiwa kuna neema utapewa ambaye ni kubwa sana, si mali, si cheo, neema kubwa ni akhlaq. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kuulizwa, ya Rasul Allah, ma afdala ma u'tiya al-mar'u al-muslim, ni neema gani nzuri ambayo Muislamu akipewa ndo bora zaidi? Qala sallallahu alaihi wasallam, husnul khuluq, husnul khuluq. Leo una mtoto nyumbani kwako, mtoto wako inaweza kuwa he is not bright ama she is not bright, inaweza kuwa si number one, inaweza kuwa ana shida kuhifadhi Qur'ani, lakini ikiwa Allah amempatia tabia njema, basi amepewa neema kubwa zaidi. Lakini faida gani una mtoto number one, shule number one, madrasa number one, Qur'an amehifadhi, lakini sayyi khuluq, hamna faida. Hiyo Qur'ani itakuwa sababu yeye kutiwa ndani ya adhabu. Watukufu wa Islamu, tuhimize watoto wetu tunapowalea wakuwe na tabia njema, wajue kuishi na watu vizuri. Ilmu chache na akhlaq nyingi ni bora zaidi kuliko ilmu nyingi na akhlaq ndogo. Leo utapewa khiari, ilmu nyingi lakini akhlaq kidogo, na ilmu chache na akhlaq nyingi, utachagua gani? Mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma u'tiya almar'u almuslim, neema bora atakayepewa mtu Muislamu, husnul khuluq. Watukufu waumini, anayekuwa na tabia njema, faida nyingine ni kwamba Allah humwaligia baraka, hubarikiwa katika maisha yake. Asema sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sunan Abi Daud wa sahahahu al-Albani, qala sallallahu alayhi wasallam, afwan, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad wal Baihaqi wa sahahahu al-Albani, asema sallallahu alayhi wasallam, innahu man u'tiya hadhuhu min ar-rifq faqad u'tiya hadhuhu min khairi ad-dunya wal akhirah wa silatu ar-rahim Wa husnul khuluq wa husnul jiwar ya'murani diyar wa yazidani fil a'mar. Asema sallallahu alayhi wasallam, katika neema kubwa mtu hupewa ni tabia kuwa na upole, na katika aliyepewa tabia kuishi na watu vizuri na upole, amepewa neema itakayomfanya awe ni mwenye kufanikiwa duniani na akhera. Wasilatu rahim, na kuunga kizazi, wa husnul khuluq, na tabia njema, wa husnul jiwar, na ujirani mzuri, kukaa na majirani vizuri, ya'murani diyari wa yazidani fil a'mari, inakuwa sababu ya Allah kubariki nyumba yako, wayazidani fil a'mari, na inakuwa sababu ya Allah kubariki umri wako na maisha yako. Wataka Allah kubariki katika nyumba yako, wataka Allah kubariki katika umri wako na maisha yako, dawa, suluhisho, husnul khuluq. Katika natija inayopatikana, haya ni ya dunia, tuje katika akhira. Katika natija inayopatikana unapokuwa na tabia njema, tumesema imani yako inakamilika, tumesema Allah atakupenda, tumesema mtume atakupenda na utakuwa karibu na mtume siku ya Kiyama, tumesema ni katika neema bora Allah akupatie, tumesema inakuwa sababu ya Allah kukubariki katika nyumba yako na maisha yako na umri wako. Katika sababu au katika matunda ambayo inayopatikana pindi unapokuwa na husnul khuluq ni kwamba hawa watu waliokuwa na husnul khuluq, tabia njema, haudhi mtu, yuwafaa watu kwa mali yake, elimu yake, cheo chake, ana furaha anapokuona, ana subra na wewe. Unapokuwa na hii nje, angalia siku ya Kiyama Allah atakufikisha wapi. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sunan Abi Daud wa sahahahu al-Albani, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajatu as-sa'im al-qa'im. Mu'min aliyekuwa na akhlaq nzuri atapewa daraja ya juu ya mtu ambaye thawabu yake ni mtu ambaye alikuwa akifunga mchana na akiswali usiku. Ya Allah, wewe kila siku waweza kufunga mchana, kila siku waweza kuswali swala za usiku, usiku nzima waweza kuswali bila kulala. Yule ambaye anayekuwa na tabia njema, thawabu na daraja atakayepewa ni thawabu ya mtu ambaye yuwafunga mchana na halali usiku yaswali. We huwezi kufanya hivyo, kila mchana huwezi kufunga na usiku nzima huwezi kuswali, bali si kila siku utaswali usiku swala za qiyamul layl. Lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, come on the day of judgment, ifike siku ya kiyama, asema sallallahu alaihi wasallam, innal mu'min, mu'min si kafir, innal mu'min la yudriku bihusni khuluqihi darajatu as-sa'im al-qa'im. Allah atamfikisha daraja ya juu ya mtu anayefunga mchana na anayeswali usiku, daraja ya juu. Watukufu waumini, hii tabia njema lazima ipatikane katika maisha yako. Ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na huku hauna akhlaq nzuri ni shida katika maisha yako. Na nitatoa mfano wa mwanamume na mwanamke. Mwanamume ambaye alikuwa na amali ya khairi, aswali, afunga, atoa zaka, aenda haji, lakini audhi watu, hana akhlaq. Maal asaf, ibada yake haitamsaidia na ibada yake haitamfaa. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema sallallahu alayhi wasallam siku moja akiwa na masahaba, atadruna mal muflis, mwamjua ni nani ambaye amefilisika, ameenda bankrupt? Mtu ambaye alikuwa na mali kisha mali yote ikapotea. Qalu ya Rasul Allah, almuflisu fina man la dirhama wala mata. Muflis ni yule mtu ambaye dirham hana wala property yote imepotea, alikuwa naye ikaingia hasara. Ar-Rasul akasema hiyo ni definition yenu, taarifu yenu. Amma innal muflisa min ummati yawm al-qiyamah, muflis katika umma wangu siku ya kiyama, huyo ndo muflis wa kisawasawa, amekuja na hasanat na thawabu. Innal muflisa min ummati yawm al-qiyamah bisalatin wa siyamin wa zaka, ameswali, amefunga, ametoa zaka, amefanya ibada nyingi, Lakini alikuwa na tabia mbaya. Waqad shatama hadha, amemtukana yule. Waqadhafa hadha, amemzuilia na kumsingizia yule. Wa akala mala hadha, amekula mali ya yule. Wasafaka dama hadha, amemwaga damu ya yule. Wadaraba hadha, akampiga yule. Kwa nini iliyoitwa muflis? Siku ya Kiyama hakuna mali ya kutoa, currency ni thawabu na madhambi. Na hao wamekuja kumshtaki kwa Allah, ya Allah, huyu alikuwa akiswali, akifunga, akifanya khairi, alinitukana na mimi alinipiga, na mimi alinisingizia uongo, na mimi alinibia mali, na mimi alimwaga damu yangu. Wote wako pale na thawabu nyingi, huyu amefanya khairi na ibada. Ar-Rasul asema huyu amefanyia amali watu wengine, hakujifanyia yeye. Fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati, apewa huyu thawabu yake. Ulienda haji, haya, huu ulimtukana haji yako, ile umra yako, mimi nataka umra yake, mimi nataka Lailatul Qadr yake. Apewa, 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 apewa. Kisha thawabu imeisha, lakini bado kuna foleni, watu wanadai. Atasema ya Rab, huyu alinipihana thawabu, basi apewe madhambi yangu. Hujawahi kuzini wewe, umemtukana ukamsengenya mtu aliyekuwa kizini, hiyo zinaa wapewa wewe. Si hasara jamani? Hujawahi kuiba, ulikuwa na fursa ya kuiba, lakini mwizi ulimkosea, ukamtukana, ukampiga, dhambi ya uwizi wapewa wewe. Rasul asema huyu ndo muflis katika umma wangu number one. Amefanya khairi, amefanya ibada, lakini aliudhi watu na akhlaq ambaye ni mbaya, hakufaidika na ibada yake. Jamani, ni hasara. Ar-Rasul asema baada thawabu yake yote kuchukuliwa, asema ukhidha min khatayahum faturihat alayhi dhalika yawmul haqq, ni siku ya haq. Ishi na watu vizuri, usidanganyike. Kuna siku ya haki, kila mtu atapata haki yake. Ishi na watu vizuri. Thawabu hauna, yote imeenda. Asema sallallahu alayhi wasallam, ukhidha min khatayahum, madhambi yao yanachukuliwa yanawekwa kwako. Thumma turiha fi nar, kisha achukuliwa na kurushwa ndani ya moto wa Jahannam. Kaa na watu vizuri, ishi na watu vizuri, usidanganyike na swala zako na ibada zako ukaona kwamba waweza kukosea watu utakavyo. Kuna siku utakuja ujute, na waliyadhu billah. Ar-Rasul asema katika umma wangu, kumaanisha wako baina yetu hivi sasa. Watukufu waumini, hii ndo hali ya mwanamme. Ama mwanamke ambaye aliishi zama ya Mtume, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema mwanamke ambaye alikuwa akifunga na akiswali, qala ya Rasul Allah, inna fulana yudhkaru min kathrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha wa ghaira annaha tu'dhi jaraha au jiranaha bilisaniha. Kuna sahabia mmoja mwanamke aliishi zama za Mtume, aswali, afunga, atoa sadaka, afanya khairi, lakini ulimi wake mkali, anaudhi majirani yake. Hii ni hali mtu anaudhi majirani, mwanamke. Je, yule mwenye kumudhi mume wake kwa maneno kila siku? Lakin tudhi jiranaha. Hasa masahaba they were confused, huyu status yake iko vipi? Huku yuko mzuri na huku ameudhi majirani, huku yaswali, yafunga, toa sadaka, dhikri, yuko mbele, lakini ulimi wake rusha maneno kwa majirani na kuwaudhi. So the sahaba were confused, huyu anaenda wapi? Qala sallallahu alayhi wasallam, Jibril akaja akamwambia, huyu amepelekwa wapi? Hebu niambie. Jibril akampa majawabu. Masahaba wasubiri jawabu, ya Rasulullah, hali yake vipi? Ar-Rasul akasema hiya fi nar, amepelekwa motoni. Aina sala, aina sadaqa, aina dhikr, aina zaka, yote imeenda wapi? Siyam, afunga Jumatatu, Alhamisi, white days, wala shay. Ndio maana anasema kuwa na akhlaq nzuri si tafadhali, it's not an option.
Ni janna yako ama ni nari yako. Nimemaliza kipengele hichi. Kwa dakika zilizosalia, vipi utakuwa na akhlaq nzuri? We can't raise a problem without a solution, sio? Number one ni ad-dua, kumwomba Allah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Allah mpatie akhlaq, akisema Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Ya Allah, kama ulivyoboresha maumbile yangu, you perfected my creation, fa ahsin khuluqi, na boresha tabia zangu. Ukitaka Allah akupe akhlaq, una shida na tabia zako, muombe Allah akupe akhlaq. Yeye ndo mwenye kupeana. Jambo la pili, fanya ibada lakini kwa ikhlas. Ibada ambayo iko na ikhlas italeta matunda. Swala itakuongoza katika ibada vizuri, itakuongoza katika akhlaq nzuri ikiwa ulifanya kwa ajili ya Allah. Asema Mwenyezi Mungu, waqimis salah inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kama wewe waswali na swala yako haikuzuii na tabia mbaya, ni ishara kwamba swala zako hazikubaliki. Az-zaka, Allah subhanahu wa ta'ala asema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua mali yao uwasafishe kupitia hiyo sadaka na uwatakase wawe ni watu wa sawa. Sadaka ukitoa kwa nia nzuri itakusaidia kujenga akhlaqi yako na kukutakaza. As-sawm, unapofunga somo kwa nia ya ikhlas itakusaidia, itakutakasa. Asema sallallahu alayhi wasallam, fa idha kana yawmi sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in shatamahu ahad au qatalahu falyaqul inni mru'un sa'im. Saumu itakujenga, lakini ukiwa umefunga kwa ajili ya Allah. Rasul sallallahu alayhi wasallam asema usitukane, usipigane. Mtu akikutukana, mtu akitaka kupigana na wewe, mwambie la, mimi nafunga, I'm fasting. Ulama wakasema sala, sadaqa na zaka na saum ikifanywa kwa ikhlas, matunda itakayopatikana itakujenga katika akhlaqi yako. Njia ya tatu kwa haraka, epukana na watu ambao wana tabia mbaya. Kwa sababu gani? Siku ukiwa na tabia mbaya na wao wana tabia mbaya, watakwambia uko sawa, asikuzoee. Lakini ukikaa na watu waliokuwa na tabia nzuri, siku ukikosea watakwambia hivyo ulivyofanya si sawa. Choose who you sit with. Kwa sababu watu ambao wanaofanya makosa kama wewe, pindi ukifanya makosa wanakuona kwamba uko sawa. Ulama wakasema angalia wakaa na nani. Asema sallallahu alayhi wasallam, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Na mwisho, ukitaka kuwa na akhlaq nzuri, kwa sababu ya wakati, hebu soma sira ya watu wema waliotangulia. Watu waliotangulia, masahaba, akhlaq yao ilikuwa vipi? Salafu salih, wema waliotangulia, akhlaq yao ilikuwa vipi? Ulama, akhlaq yao ilikuwa vipi? Anbiya, mitume Mwenyezi Mungu, akhlaq yao ilikuwa vipi? Akhlaq ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka Allah akamsifu, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allah anapomsifu mtume wake ana tabia njema, rudi kaangalia akhlaq yake ilikuwa vipi. Kwa haraka, hizi ndo njia nne. Ad-dua, muombe Allah. Jambo la pili tumesema ibada kwa ikhlas. Jambo la tatu tumesema mazingara, na jambo la nne soma tarikh na sira ya wema iliyotangulia. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala nabiyil mustafa. Ayuha almu'minun, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ibadallah, إن الأخلاق الحسنة لها في الإسلام أهمية عظيمة ومنزلة عالية، وهي ما أمر الله به تعالى لعباده المؤمنين. قال تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقال تعالى: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. والأخلاق الحسنة كانت من أهداف بعثة النبي صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. والأخلاق الحسنة هي وصية النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه. قال صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل وأبي ذر الغفاري: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. والأخلاق الحسنة هي جماع الخير، والأخلاق الحسنة هي الدين كله. فقد جاء في تعريف الدين بحسن الخلق، ففي الحديث أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم ما الدين؟ قال صلى الله عليه وسلم: حسن الخلق. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر من الدعاء، يسأل الله أن يرزقه أحسن الخلق ويصرف عن سيئها، فقد كانت من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت. فما معنى الحسن الخلق؟ فحسن الخلق هو بذل الندى وكف الأذى والصبر على الأذى وطلاقة الوجه. أما بذل الندى يعني بذل المعروف وبذل العطاء من مال وعلم وجاه وغير ذلك. أما كف الأذى بألا يؤذي الناس لا بلسانه ولا بجوارحه. أما الصبر على الأذى أن يتحمل الأذى من بعض الناس. وأما طلاقة الوجه بأن يلقي الناس بوجه منطلق ليس بعبوس ولا بمصعر خده. أيها المؤمنون، لأخلاق حسن فضائل وثمرات، منها أن صاحب الخلق أو صاحب حسن الخلق مشهود له بكمال الإيمان. قال صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا، وخياركم خياركم لنسائه. ويحظى صاحب الخلق بمحبة الرحمن. قال صلى الله عليه وسلم: أحب عباد الله إلى الله أحسنهم خلقا. وأفضل ما يعطى المسلم حسن الخلق. قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أفضل ما أعطي المرء المسلم؟ قال صلى الله عليه وسلم: حسن الخلق. وصاحب خلق الحسن يبارك له في الديار والأعمال. قال صلى الله عليه وسلم: إنه من أعطي حظه من الرفق فقد أعطي حظه من خير الدنيا والآخرة، وصلة الرحم وحسن الخلق وحسن الجوار يعمران الديار ويزيدان في الأعمار. رواه البيهقي وصححه الألباني. وأن صاحب خلق الحسن يبلغ بعمله القليل الأجور والدرجات العالية. قال صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم والقائم. أيها المؤمنون، أن صاحب الخلق يكون أقرب الناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم مجلسا يوم القيامة. قال صلى الله عليه وسلم: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحسنكم أخلاقا، وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني يوم القيامة الثرثارون المتشدقون المتفيهقون. قيل: يا رسول الله، قد علمنا الثرثارون والمتشدقون، فما المتفيهقون؟ قال صلى الله عليه وسلم: المتكبرون. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبيه المصطفى. أيها المؤمنون، كيف السبيل وما هي الوسائل لتقوية الأخلاق الحسن؟ من أهمها الدعاء، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو كثيرا ويقول: اللهم كما أحسنت خلقي فحسن خلقي. ومن أسباب نيل حسن الخلق الاشتغال بكثرة العبادات بحسن النية والإخلاص. ففي الصلاة يقول الله تعالى: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وفي الزكاة والصدقة يقول الله تعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. ومن أسباب نيل حسن الخلق الصوم وكثرة الصيام. قال صلى الله عليه وسلم: فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخب، فإن شاتمه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم.
Wa min asbabi naili husni alkhuluq musahabati dhawi alakhlaq alhasana. Qala sallallahu alayhi wasallam: almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Wa min asbabi naili husni alkhuluq mutala'ati sayri dhi alakhlaq alhasana للتأسي والاقتداء. قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. والذي زكى الله تعالى أخلاقه هو النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى بملائكته القدس وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس الكرب عن المكروبين واقض الدين عن المدينين وفك أسر المأسورين وارحم موتى المسلمين واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما شفاء لا يغادر ألما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنك أنت الله، أنت الغني ونحن الفقراء إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا هنيئا صحا غدقا عاجلا غير آجل. اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، لا سقيا عذاب وهدم وغرق. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.